Crazy Rocket now available on PMBet.
Hapo umevaa full suti ya Jangwani hapo bwana. Kuna watu ambao wanaamini ama kuna nyinyi ambao mnaamini kwamba leo tokeo ni moja tu, ushindi. Unaliona hilo?
Kwanza kabisa ndugu yangu mtangazaji, kwa majina anaitwa Shabani Msabah Almasi. Mimi ni mkazi wa Morogoro, Tanzania. Na kiukweli tuna machungu ya kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal, alafu tukaenda MC Alger tukapoteza. Kwa hiyo tumekuja Kongo au timu imekuja Kongo, hatuji kwanza kucheka na Mazembe. Tunakuja kumuonesha TP Mazembe kwamba tunahitaji pointi 3. Sisi lengo letu ni pointi 3 tu, hatuna kingine zaidi ya hicho. Umeona ndugu mtangazaji? Alafu kitu kingine, Mazembe tunaheshimu, ni timu kubwa tunaiheshimu, ina ukiangalia status yake Afrika, Mazembe ni timu kubwa sana. Lakini hatuangalii ukubwa wao.
Bingwa mara tano.
Ni mabingwa mara 5 of course tunajua, lakini leo hatuangalii ukubwa wao. Walipolala wao na walipotega wao, sisi tumeamka tumeenda kupategua. Leo pointi 3 Yanga tunachukua, iwe isiwe. Na kama kivumbi na jasho kimeanzia hapa Kongo, leo ndo tutaonesha watu walioko Tanzania na walioko nje ya mipaka Tanzania kwamba yes, Kongo ni palipoanzia kivumbi na jasho.
Unavyoamini wewe umepoteza michezo miwili, na ndio hivyo hivyo anavyoamini TP Mazembe amepoteza mchezo mmoja, ametoa sare mchezo mmoja akiwa nyumbani pale. Leo na yeye anasema hii ni mechi ya kivumbi na jasho, na jasho leo litawamwagika.
Sasa unajua kila mtu, kwanza Mazembe namuonea imani sana kwa leo. Atapigiwa mpira ambao hajawahi kuuona maishani mwake na hatoisahau Yanga. Tulikujaga kipindi cha Confederation tukampiga 1-0 ambao goli alifunga nani huyu? Nani Faridi Musa alifunga ile goli. Lakini leo Mazembe atapigiwa mpira ambao hajawahi kuuona. Mazembe leo anakufa kaka. Hii nina uhakika na ninakwambia, na mechi ikiisha naomba nitafute. Yanga tunatoka makundi tunaingia robo finali. Hii nakwambia.
Tafadhali bwana.
Yanga tunaingia nusu, tunaingia robo finali.
Hayo maneno unayoongea hayo, upande wa pili kwa anasema iko ni kamdomo.
Mdomo umezoeleka kuongea, lakini sasa upande wa pili wao pambane na hali yao. Sisi kwanza leo tuna jambo letu. Hatutaki mtu atolee jicho atolee nini. Na kukaa mbele, kama unakaa mbele, kama ni kwa Mazembe nenda kwa Mazembe. Na mkifa mnakufa wote. Kiongozi leo Mazembe anapigwa 2-1. Hii nakwambia 2-1.
Mbili moja. Yaani atafanya atakavyofanya lazima afe mbili.
Aruke asiruke anakufa 2-1. Hii ndio Yanga kaka. Yanga tumekuja Kongo hatujaja kuja kufanya masiara hapa. Tumekuja kutafuta pointi 3. Na pointi 3 tunazipata. Kama msimu huu Champions League hatujashinda hata mechi moja, hatujapata sare hata mechi moja, tunaanzia Kongo. Kivumbi na jasho kimeanzia Kongo na ushindi unaanzia Kongo leo. Saa 11 nitafute, nitakwambia.
Kivumbi na jasho. Bwana, basi mimi nitakutafuta na kila kitu tutaongea.
Shukrani ndugu yangu.
Ila usinikimbie bwana.
Siwezi kukukimbia.
Yakitokea tofauti na
Wewe nitafute, mimi nipo au mimi nitakutafuta.
sawa.
Asante sana.